Jiji la Nairobi. Tukiona hapo gari la polisi pia likijaribu kuweka usalama kuhakikisha kwamba hakuna fujo ama bugdha yote ambayo inaweza ikatokea. Na mgomo huo kama nilivyokueleza ni mgomo wa wahadhiri, hapo tukiona kwamba wakiendelea na mgomo wao katika mitaa ya jiji la Nairobi, huku maofisa wa usalama wakishika doria kuhakikisha kwamba hakuna chochote kile cha uhalifu kinachoweza kutokea kama tulivyoshuhudia katika migomo mingine ya kisiasa. Karibu mtazamaji kwenye Citizen Extra. Mie ni wenu Swale Mdoe, nitakuwa nawe kuanzia sasa hadi hapo majira ya saa 7 hivi. Kama kawaida, tutakuwa na taarifa mbalimbali kutoka kwa waandishi wetu walioko sehemu kadhaa za nchi. Tutaangazia kuhusu maombolezi yanayoendelea ya gavana wa Nyeri Wahome Gakuru na mipango ya maziko na taarifa kuhusu baraza la magavana. Studioni nitakuwa na wakili Suyianka Lempaa ambaye pia ni mwandishi wa habari, kuzungumza naye mawili matatu kuchanganua kuhusu mambo ya kisiasa yanavyoendelea humu nchini. Karibu mtazamaji, moja kwa moja tunakwenda katika kaunti ya Nyeri kwake Martin Munene ili kuweza kupata ni yapi yanayojiri katika kaunti hiyo ambayo kwa sasa inaomboleza kifo cha gavana wao aliyefariki hapo jana.
Naam, Swale, kama ulivyosema unatupata moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Nyeri, na mahali ambapo nimesimama sasa ni katika boma la wazazi wake gavana wa Nyeri, marehemu gavana wa Nyeri Daktari Wahome Gakuru. Na kama unavyoona nyuma yangu labda kuna vijana ambao wamekuja katika boma hili kuhakikisha kwamba wageni ambao wanafika watakuta boma hili likiwa safi na likiwa limetayarishwa vilivyo ili kuweza kupokea wageni. Shughuli hii imekuwa ikiendelea toka jana punde tu habari ilipofika katika boma hili ya kwamba gavana wa kaunti kufika katika boma hili wakiwa wanakuja kushirikiana na familia na majirani ili kuweza kuomboleza gavana. Vile vile utaona kwa
Haya, tumempoteza Martin Munene kwa mawasiliano hayo mabaya kutoka upande wa Nyeri. Sasa tunaelekea Mombasa ambapo mwandishi wetu Patrick Kanga ametutayarishia taarifa ifuatayo.
tueleze tu kwa kifupi labda.
Naam. Akiwa Kanga na Aisha Bekidusa wanatafutwa kwa njia ya simu. Naam. Naam. Bila shaka tutakapowapata Patrick Kanga mpiga picha wetu na mwandishi Aisha Bekidusa huko Mombasa, tutaweza kuungana naye watupashe ni yapi yanayojiri, kwani tunaarifiwa kwamba kuna boti zile za polisi ambazo zinatarajiwa kuzinduliwa siku hii ya leo. Tunakwenda tena katika jiji la Nairobi, hapa katika mitaa ya Nairobi ambapo wahadhiri wanaendelea na mgomo wao katika mitaa kadhaa ya jiji la Nairobi. Picha hiyo iliyoko hewani kwa sasa ni ya wahadhiri hao wakiwa watulivu kabisa, wakitembea tu katika mitaa ya jiji, wakiimba nyimbo zao zile za mshikamano kuhakikisha kwamba sauti yao imeweza kusikika na kilio chao kimeweza kusikika na matakwa yao kuweza kutekelezwa. Mwandishi wa habari na pia wakili Suyianka Lempaa, karibu sana kwenye studio wakili.
Asante sana.
Najua hii ni mara ya kwanza kufika kwenye Citizen Extra.
Na si mgeni na masuala haya ya migomo ya wahadhiri. Unadhani wahadhiri wana haki ya kugoma tena safari hii?
Wahadhiri, ukiangalia katiba ibara nafikiria ya 37, wana haki ile ya kufanya mgomo, wana ile haki pia ya kukutana na kuwasilisha hata malalamishi yao kwa serikali ama katika idara yoyote ya serikali. Na kwangu mimi ni jambo la kutatanisha kuona kwamba wahadhiri badala ya kuwa madarasani wanawafunza watoto ama wanafunzi wa vyuo vikuu, wako barabarani wakiimba wakiwa wamebeba, hawajabeba mabango, wamebeba mabango na makaratasi. Makaratasi yale yanatakikana yawe na ujumbe wa wanafunzi katika madarasa. Ni jambo la kuvunja moyo, kwani tunajua kwamba ikiwa kama nchi tunaweza kulete ule equality, tunasambaza pesa ambazo ni za serikali kwa njia ambayo ni ya haki. Mtu kama MCA mwenye amechaguliwa kule vijijini hatakikani apate pesa mingi kushinda mhadhiri wa chuo kikuu ambaye kazi yake inajulikana. Kwa hivyo wako na haki na ni jambo la kuvunja moyo, kwa sababu kama tungekuwa na suluhu hatungekuwa na haya matatizo ya wahadhiri mwaka nenda mwaka njoo tunakuwa na wao barabarani.
Wanakuwa na matatizo haya ya mgomo. Wao wanadai kwamba kuna mkataba ambao haujatiwa saini na serikali, ile ni CBA yao ya mwaka 2013, kwamba walikubaliana lakini bado serikali haijatekeleza.
Na
Kwa hiyo hapo ni mwenye makosa ni nani? Ni serikali ama ni
unajua swala hili pia lilikuwa limezungumziwa na madaktari. Madaktari walikuwa wanailaumu serikali kwamba kulikuwa na mkataba ambao serikali ilikeuka. Serikali ina tabia hiyo, mnasikizana, mnaambiwa mtapewa mishahara, baada ya mwisho wa mwezi unakuta mshahara upo. Kwa hivyo hili si jambo geni, mara kwa mara huwa tunakutana nalo. Mimi mwenyewe nishaongoza mgomo na najua ni vigumu sana kuzungumza na serikali ama ni vigumu sana serikali kutimiza ahadi yake kulingana na mishahara, kwa sababu unajua kiserikali lazima hizi pesa zipangwe, sio ati tuseme tumpatie Swale Mdoe asilimia 500 alafu kesho asubuhi akienda kwa ile karatasi yake ya mshahara anaipata pale. Lazima bajeti iongezwe, lazima hizi pesa, unajua utaratibu wa serikali ni ngumu, lakini serikali inatakikana ijipange, ndivyo mara kwa mara wasiwe wanapata shida kama hizi. Saa hizi wanafunzi hawako shuleni, ni jambo la, na ni jukumu la serikali pia kutoa masomo kwa wanafunzi wetu katika vyuo vikuu.
Naam. Tukirudi hapa karibu kwenye swala hili la maombolezi ya Gavana Wahome Gakuru, sheria inasema ama katiba inasema kwamba aliyekuwa naibu wake ndio anatakiwa kuchukua kuapishwa kuwa gavana. Sasa akiwa ataapishwa kuwa gavana, nani atakuwa deputy wake?
Kwanza kabisa ningetoa rambirambi zangu kwa familia na watu wa Nyeri na Wakenya wote, kwa sababu gavana sio mtu wa Nyeri, ni mtu wa Kenya, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ni kiongozi wa kaunti moja ama serikali moja ya ugatuzi. Kwa hiyo ni njia ningetoa rambirambi zangu. Katika ibara ya 182 inatoa mwelekeo vile inavyotakikana ikiwa kutatokea nafasi katika ofisi ya gavana. Na unaona kwamba saa hii kumetokea nafasi ghafla katika ofisi ya gavana wa Nyeri, kwani mwenda zake alifariki jana. Na katiba ama sheria yote ingine haijaelezea vile naibu wake anatakikana achaguliwe. Kwa hivyo hilo ni jambo ngeni pia. Tuko na ni kama vile maswala yanaendelea kutokea kila kuchao. Tunaona watu wameenda mahakamani kupinga uchaguzi wa rais, mambo mapya yanajitokeza. Kwa hivyo hili ni swala ambalo limejitokeza ambalo katiba na sheria haijapatiana mwelekeo. Kwa hivyo ni wale watunga sheria na mawakili wakae wazungumza ili watoe suluhu, kwa sababu kisheria haitakikani kuwe na ile Pengo ile tunaita kwa kimombo there should be no lacuna, ile wanaita lacuna, hata hiyo sio kimombo, ni Kilatini. Haitakikani hilo pengo liweko katika sheria.
Kuwa na vacuum, haikutakiwa kuwa vacuum, ndio neno la Kiingereza.
Yeah. Yes. Sheria haitakikani iende alafu inapata kikomo. Inatakikana ikipata kikomo inakuwa na suluhu.
Na suluhu. Naam. Kwa hiyo kuna utata hapa. Katiba haielezi wazi wazi kwamba wakati naibu wa gavana anaapishwa kuwa ndio gavana, naibu wake atatoka wapi? Anaweza tu kuamua ateue mmojawapo kuwa wa MCA awe ndio naibu wake, ama ndio kama hivyo ulivyoelezea. Kwa hiyo hapa kuna utata kwenye swala hili
Kuna utata na sio tu kwenye katiba, mpaka sheria. Unajua kuna sheria ya ugatuzi ile County Government Act. Hata kwa hiyo sheria hakuna na kwenye katiba hakuna. Kwa hivyo lazima ama labda mkuu wa sheria na wachanganuzi wengine wa kisheria waketi kwa sababu hatuwezi kuwa na governor na mwenye hana naibu wake, kwa sababu hata yule, unajua sisi wote tuwaweza tukafa, hata yule anaweza kufa, sivyo?
kweli
Sasa itakuwa namna gani? Lakini katiba hapo inasema kwamba jambo kama hili linapotokea, speaker wa county government, ile serikali ya ugatuzi ndiye atachukua mamlaka. Lakini pia lakini huyu speaker anatakikana achukue mamlaka kwa siku 60. Baada ya siku 60 uchaguzi wa governor urejelewe. Sasa ukirejelewa tutakuwa na governor na naibu wake.
na naibu wake. Kwa hiyo hii sheria ya ugavana ambayo inatawala ugavana kwenye serikali za ugatuzi haihusiani kama ile ya urais, kwamba iwapo rais anaweza akakosekana ama akaondoka kwa sababu mojawapo, kifo ama kutokea chochote, naibu wake anatakiwa awe achukue kwa muda uliobakia, ama lazima kuwe na uchaguzi tena wa kuchagua rais?
Kuna katiba inaelezea mambo tofauti ambayo yanaweza jitokeza. Kwanza kabisa tunatakikana tuelewe bwana governor, naibu wa governor, ikiwa governor alikuwa ametawala kwa zaidi ya miaka 2.5, huyu mwingine atachukua na kipindi hicho hakitahesabiwa ni kama amekitekeleza. Kwa hivyo anaweza ongoza kwa miaka 12 kwa sababu atakuwa na vile vipindi vyake viwili na hiki kingine ambacho sio nusu.
Vyake viwili, alafu na hiki kingine ambacho kimebakia. Naam, Lempa, tutaendelea na taarifa hiyo. Naambiwa turudi tena kwa wahadhiri huko jijini Nairobi tuangalie ni yapi yanayoendelea, kwani inaonekana ni kama maafisa wa polisi wanawazuia. Kunatokea mtafaruku hapa, tusikilize.
What's the role of parliament?
The order is very clear. You either you Secretary General, you take the petition, or the whole group to go.
We deserve to be heard. We deserve to be heard. This is our country.
Nobody beyond this point.
This is our country and we deserve to be heard.
Na kama tunavyoona picha hizo za moja kwa moja, ni kama kunatokea mzozo baina ya wahadhiri hawa na maofisa wa polisi, ni kama wanazuiwa kuenda kuelekea nadhani ni katika majengo ya bunge. Ile ni barabara naiona kwa mbali pale ni City Hall, karibu na Intercontinental Hotel kama sikosei, wakielekea katika majengo ya bunge. Nadhani wana waraka ambao wanataka kuwasilisha katika majengo ya bunge, lakini maofisa wa polisi wameambiwa hawezi kupita zaidi ya hapa, kwamba hapa ndio mwisho, wasimame hapo. Inatokea majibizano, tuyasikilize.
These are dons, bana. These are lecturers.
We're just interested in dialogue.
We are not No other intention.
We are not students. We are very senior officers in this country. We are very and we are not interested in We just want to present our document to you.
And we are very responsible.
We have to get your house.
You have not heard us produce any slogan that is provocative, that is abusive.
Yes.
We have been peaceful all along.
If
You look at our banners, it is simply worse.
Use it Horoway, then you go to Taifa.
So whatever we say, it will not change.
It will not change. It will
What are we going to do in Taifa Hall? Taifa Hall is at the University of Nairobi.
You want to go to Treasury?
Eh? To do what in Treasury?
We want to go to Jogoo House. We want to go to Parliament. We want to go to
That is the route to Jogoo House.
No, we want to start with Parliament.
No. First of all, First of all,
Shall we come to Parliament?
Parliament which
Yeah, they can come here.
Yeah, let them come here. Let them come and receive it here.
Ah, but let us push back.
They can come here.
You can push back.
No, let me call them. You know, they were waiting for us.
Haya, ni wahadhiri hao ambao nadhani wanataka kwenda katika jumba la Jogoo House ambapo ni makao makuu ya Wizara ya Elimu, na pia wanataka kwenda makao makuu ya wanataka kwenda bungeni, lakini maafisa wa polisi wanajaribu kuwazuia. Naam, tuchukue mapumziko kidogo, sio? Sawa. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba tuchukue mapumziko machache kabla ya kurejea tena studioni kuweza kuendelea na mazungumzo yetu nikiwa na wakili Suyianka Lempaa ambaye pia yeye ameshawahi kuwa mwandishi wa habari hapo awali. Tutarejea hivi punde katika sehemu ya pili ya Citizen Extra.